Angalia defense alikuwa amebaki nafikiri watu wawili, lakini mmoja ametangulia mbele. Kwa hiyo shape kwa nini ilikuwa haipo? Haipo kwa sababu concentration pia haikuwa kubwa. Na unaona baada ya kufungwa lile bao nimeona Aucho anaambia wachezaji wa Yanga watulie. Mimi nitarajia kuwaona wanatulia, lakini akili ya Yanga ikawa ni kusawazisha zaidi kuliko kulinda. Unajua kuna principle ya mpira, unalinda kwanza alafu unashambulia. Hauwezi kwenda kushambulia wakati nyuma huku kwako ulinzi sio wa kutosha. Hauwezi kwenda kukimbiza mwizi wakati nyuma umewacha mlango wazi. Umeshaelewa? Kwa hiyo Yanga nafikiri jana hawakuwa katika ile fomu yao, na kilichowasababisha ni hali ya kujiamini zaidi ambayo iliwapotezea concentration.
Ile goli la kwanza ambalo Yanga liwapoteza ndio lilisababisha wapotee katika mchezo. Kocha Nasreddine Nabi analalamika, anasema kwamba ile tukio Shomari Kapombe ndio mtu wa mwisho kugusa mpira, linesman akaamuru kuwa kona na ndio ilipelekea kufungwa goli. Wewe ulionaje?
Haikuwa kona. Bahati nzuri mimi nimerudia kuangalia ile mechi vizuri baadaye saa 4 usiku ile. Haikuwa kona kwa sababu ile mpira wa mwisho aliugusa, hakuugusa Romalisi. Lakini ilipaswa kuwa foul. Kwa sababu Romalisi alipokwenda akaukosa ule mpira kama ambavyo anakithibitisha Nabi kwamba hakuugusa mpira. Alipokosa ule mpira intentionally ilionekana sasa hakuwa amekwenda kwenye mpira, alikuwa kama vile anataka kumuumiza Kapombe. Kapombe amelazimika kuruka kwa sababu yake. Kwa hiyo itakiwa itengwe foul badala ya kona. Lakini hapo hapo na mimi namuuliza Nabi, mpaka kona inatengwa pale, inapigwa. Kwa hiyo walimsusia refa, ndio maana hawakuruka kupiga mpira. Kwa sababu ungesema bora ilikuwa kwenye move kwamba pasi ilipigwa ikaenda bana, yule alikuwa offside tukafungwa. Umeshaelewa? Lakini mpira umetengwa, timu nzima imerudi, mmejipanga upya. Mbona hawakuweza kuzuia? Kwa maana yake kuna tatizo, hata Nabi analalamika, analalamika bure na yeye. Wachezaji wake walijipanga pale. Mbona hakuwapigia kelele kama kuona kuna hatari inakuja, kama labda kwenye kujipanga hawakuwepo? Kwa hiyo hili tatizo hata tusimuingize refa. Yanga hawakuwa vizuri na wanapaswa kukubali kufungwa. Isitokee kila siku timu ikifungwa lazima kuwe kuna kelele nyingi za malalamiko. Wakati mwingine unapokubali inakupa nafasi ya kujipanga vizuri na kufanya vizuri katika mechi zinazofuatia.
Nabi ndio kocha pekee ambaye katoa kauli kwamba mechi za dabi ama mechi kubwa kama hizi apewe refa ambaye mwenye hofu ya Mungu na tuache kumpa professional kwamba huyu bwana ndio kazi yake. Hii kauli imezua utata kwa sababu mtu ambaye tunaweza kwamba mtu wa Mungu ambaye hajui kuchezesha mpira, lakini sio kila lazima alikopo mule lazima awe ni mtu wa Mungu.
Unajua tafsiri zimekuwa tofauti kwa watu wengi sana, na kwangu mimi niliona kwamba kauli ile haikuwa nzuri, haikuwa nzuri kwa sababu hebu wewe jiulize. Unazungumzia swala la hofu ya Mungu au unazungumzia swala la mtu anazijua sheria 17 za mchezo wa mpira? Hofu ya Mungu pale inahusika nini? Refa ana makosa yapi aliyoifanya Yanga? Bao la Kibu au ile kona imekuja kupigwa ndio iwe hofu ya Mungu, ikawa imetolewa ingekuwa ni 1-0. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kocha anaweza kusema kwanza hakubali kushindwa, lakini timu yake ndio ilikuwa ina makosa kimfumo, yeye pia hakuwa mzuri. Umeiona Yanga kwenye kushambulia kuna makosa mengi wameyafanya. Walikuwa watu kama na ukiona Yanga ilikuwa imegawanyika kama vile kila mchezaji anataka asawazishe. Yaani kila mtu alionekana anataka kuwa niseme hero wa kuwa mtu wa kwanza kuisawazishia Yanga. Kwa hiyo watu wakashindwa kucheza kimfumo. Kocha hakuliona hilo, hakulifanyia kazi. Substitution zake ameziingia pale. Refa hakufanya yote. Mbona hajawasifia waamuzi? Sawa. Mwamuzi yule aliyesema ni kona ndio mwamuzi aliyekataa bao la Kibu. Sawa, ambao kweli kweli ilikuwa ni offside. Ile bao ambalo alifunga Kibu ilikuwa ni offside kweli. Lakini mwamuzi yule yule ndo akasema sio, akainua kibendera kwamba ni offside. Kwa hiyo maana yake hapo tutasema alikuwa na hofu ya Mungu, si ndio? Mimi nafikiri swala la hofu ya Mungu lisichukue nafasi, badala yake tuzungumzie swala la ambaye anajua sheria 17 za soka, na kama makosa yamefanywa na waamuzi ni machache sana, Yanga aweza kusema ndio sababu iliyowafanya wao kufungwa.
Unadhani matokeo ya jana yamewaamsha Yanga kuelekea katika mchezo dhidi ya Rivers Nigeria?
Kabisa. Kwa sababu mimi naamini wachezaji wanajua kabisa kwamba kuna makosa wameyafanya. Na mimi siamini kama kuna mchezaji anaweza kalalamika refa ilikuwa tatizo. Badala yake tatizo ilikuwa ni wao, walipata nafasi ya kufanya shots kwenye goli, walipata nafasi ya kufika, wamepoteza nafasi za kufunga. Kwa hiyo usije ukaniambia mimi kwamba refa ndio alikuwa anawazuia Yanga wasifunge. Refa ndio aliwafanya Yanga wakapiga nje. Kwa hiyo wao wanajua kabisa kwamba kuna nafasi wamezipoteza, kuna concentration ilikuwa iko chini. Kwa hiyo sasa tunapokwenda kwenye mechi kubwa nyingine ambayo inakuja ni mechi za kimataifa, lazima wawe makini sana. Na niwakumbushe Yanga na Simba, kwa sababu ilikuwa dabi jana, Wydad walikuwa wamejificha sehemu wanachungulia, hiyo ni lazima. Rivers walikuwa wamejificha sehemu wanachungulia, hiyo ni lazima. Na haiwezekana, hatujui, inawezekana walikuwa wapo uwanjani jana. Jambo ambalo wanapaswa kuchukulia serious sasa watakapokwenda kucheza timu mechi hizo, wajue wana mechi ngumu zinakuja mbele yao, kwa sababu dabi yetu imetoa nafasi kwa wageni Tuangalia au kuona tunafanya nini au timu zetu zinafanya nini kabla ya kukutana nazo.
Tumzungumzie Ali Salim ambaye usiku kwa mkia mechi maneno yalikuwa mengi, kuna watu walikuwa wanambembeleza kipa arudi kudaka hivi na hivi. Tukapita kwenye page yako ya Instagram ukaposti posti ya makipa watatu, Kabwili, Manyika na Ali Salim. Ukasema huu ni muda mwafaka wa Ali Salim kwenda kuonyesha kile ambacho wenzake wamewahi kukionyesha nyakati tofauti tofauti. Nini ambacho kilikuwa kinakupa imani kwa Ali Salim kuelekea kwenye ile dabi?
Kwanza kwa sababu ishawahi kutokea kama nilivyokuwa nimeandika, kutokea kwa Peter Manyika. Namuita hivyo kwa sababu najua nyinyi mnamuitaga Manyika Peter. Baba yake ndio anaitwa Manyika Peter na huyu anaitwa Peter, jina lake la kwanza, la pili ni la baba yake Peter Manyika. Alafu ikatokea tena kwa Ramadhani Kabwili ambayo ikawezekana nafikiri makipa Makinda kudaka kwenye dabi. Kwa nilikuwa naona kwa Ali Salim ilikuwa inawezekana na alikuwa na bahati nzuri kwa sababu mechi iliyopita alikuwa amecheza dhidi ya Ihefu ambayo Ihefu ilikuwa ndio timu pekee imeifunga Yanga kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo tu ilikuwa inamjengea confidence kwa sababu taarifa nilizozipata kwamba Simba alikuwa Manula ameshindwa kurudi kambini. Makipa wamebaki wawili. Katika kufuatilia fuatilia nikagundua kwamba kocha Robertinho hakubali nani huyu Beno Adake kwa sababu amesaini pre-contract na Singida United. Swali lake likawa kwamba huyu akitufungisha leo tutamwambia nini, kwa sababu anajua tayari anaondoka. Kwa ni mtu tayari anaweza akawa sio royo kwa Simba akatuletea shida. Kwa hiyo akasema mimi simtaki na viongozi wakamuunga mkono. Kwa taarifa nilizozipata zile katika udukuzi wangu baada ya kuwa nimegundua vile, kwa hiyo nikasema haina shida. Kwa hiyo maana yake kwamba huyu hata daka, maana yake atadaka Ali Salim. Unaona confidence atakuwa nayo, uwezo anao, amefanya mazoezi muda wote na kina Manula, si ndio? Amefanya muda wote na kina Beno. Kwa tayari ni mchezaji ambaye anakuwa anajua nini cha kufanya. Amedaka mechi, ametoka na clean sheet. Washambulizi ambao walimfunga bao mbili au timu ambayo imfunga bao mbili nani DGDR, si ndio? Yeye ametoka na clean sheet, si ndio? Kwa nini anaweza kuwa na hofu? Kwa mimi nikaamini kabisa atakwenda kuandika historia ya kucheza kwenye dabi na kufanya vizuri. Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi naye, ingawa naweza nikasema pia Ali Salim amechangia washambulizi wa Yanga kutokuwa kwenye ile good concentration kwa sababu alikuwa na haraka. Umemwona Mayele, mfano yale mashuti aliyopiga Mayele angeweza kusogea, angeweza kufanya vizuri zaidi. Lakini wakawa wanajaribu kushuti kwa mbali kwa sababu nafikiri waliambiwa bana pale leo kuna taulo tu. Mkipiga kwa mbali inafika na itaingia, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo naweza nikasema imekuwa ni faida kwa Simba na leo kuna kipaji kingine kimezalishwa kwa sababu Ali Salim leo hata kama akisema anaondoka Simba, kutakuwa na timu zaidi ya 4-5 zitamhitaji kwa kudaka dabi na kufanya vizuri namna ile. Kwa hiyo mimi ninaamini na niseme nilikuwa naamini kwamba angeweza kufanya vizuri na ambacho ndio kimetokea. Kwa sababu kama umeona kuna makosa, mimi naamini saa zingine hata Manula angeweza kushindwa, si ndio? Lakini Ali Salim amefanya vizuri na nafikiri ile hamu ya kukua na kufanya kitu kizuri.